Kamati ya siasa mkoa wa Mwanza imekutana katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza kujadili mwenendo wa siasa katika mkoa huo na kubaini kuwa hali ya siasa ni shwari ndani ya mkoa huo. Akizungumza na wajumbe waliohudhuria katika kikao hicho, mjumbe wa kamati kuu ya siasa Jamali Babu amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake ulio imara na kumshukuru kwa kuteuliwa kwa aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Sixbert Reuben Jichabu na kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi mkoani Mtwara.
Katuwezesha leo asubuhi ya leo kuwa hapa katika kikao chetu cha kawaida, lakini tukiwa na afya njema kabisa na utulivu. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru wote ambao mmefika katika kikao hiki chetu cha kawaida, lakini kama ambavyo mmesikia, kama wiki mbili zimepita, palitokea baraka na neema katika kamati hii yetu ya siasa, kwamba mwenyekiti wetu ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza ndugu Reuben Sixbert Jichabu, kwa mapenzi ya Mungu lakini na kwa upendo mzuri kwa Mheshimiwa Rais na kwa muono, ilimpendeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza akapata nafasi ya uteuzi kwenda kutumikia sehemu ya serikali kama DED, District Executive Director Masasi. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapongeza nyinyi ambao tumefanya kazi naye kwa muda wa karibu mwaka umekaribia kufika toka tulipomchagua kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Tunamtakia kila la heri katika ufanisi wa kazi na tunategemea ni mtu shupavu na imara na ni msomi ambaye ataenda kushughulika vizuri kwa nafasi ya kiutumishi. Lakini nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuona kwamba tumepata katika nafasi hii mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Mwanza. Tunamshukuru sana kwa kutuangalia kama mkoa wa Mwanza, na bado tunao vijana wengi, tunao watu wasomi wengi, endelee kutuangalia kwa jicho hilo. Tunamshukuru sana kwa upendo wake huu mkubwa.
Katika hatua nyingine, Babu ametoa rai ya kuwa na uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti mpya atakaye kaimu kiti hicho ambacho kinashikiliwa na mjumbe huyo kwa mujibu wa katiba ya chama hicho.
Sasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 90 kifungu kidogo cha 3, kama atakuwa hayupo mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, vikao vya kamati ya siasa wa halmashauri kuu ya mkoa na halmashauri kuu ya mkoa vinaongozwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 90 kifungu kidogo cha 3, vinaongozwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa anayetoka mkoa huo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kusubiri mpaka utaratibu utakapokuja na wakatangaza tukampata mwenyekiti, mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu nitakuwa na, kama alivyotuelekeza katibu, kwa mujibu wa katiba na mwongozo, nitaendelea kushikilia vikao hivi kwa muda. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa kikao hiki nategemea mtanipa ushirikiano mzuri ili tulete ufanisi katika mkoa wetu wa Mwanza ambao tunaangalia kwa jicho la kipekee, lakini kuunganisha umoja vizuri na kuhakikisha maazimio yanayotoka hapa yatakuwa yamezingatiwa, ni asili, lakini kuhakikisha kwamba yanaenda kuboresha, kuleta uhai mkubwa katika chama chetu cha mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nategemea mtanipa ushirikiano mzuri kwa kipindi hiki ambacho mimi nitakaimu nafasi hii kwa mujibu wa katiba. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila la heri na hiki kikao chetu ili mambo yawe mazuri na kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa.